Asante sana
Pastor Mary for leading us in our prayer session.
Mchungaji Mary kwa kutuelekeza katika hicho kipindi cha maombi.
Good morning, church.
Hamjambo kanisa, hamjambo kanisa.
Good morning, church. If you can hear me, wave in the air and say hallelujah.
Iwapo unanisikia, niinulie mkono useme haleluya.
Hallelujah. Welcome to our service this morning.
Karibuni katika ibada yetu asubuhi ya leo.
Indeed, we are happy that the Lord is together with us.
Kwa hakika tunayo furaha kwa kuwa Bwana yu pamoja nasi.
We have this promise that He will never leave us nor forsake us.
Tuna ahadi hii ya kwamba hatatuacha wala kutuachilia,
And we bless Him because of this moment.
na tuombariki kwa ajili ya nafasi hii.
And I want to thank all of us that were able to come for the 1 hour prayer.
Na napenda kuwashukuru kila mmoja aliyefika kwa saa moja la maombi.
And we know that we have a God who hears and answers prayers.
Naamini ya kwamba tunaye Mungu ashikiaye na anayejibu maombi, ya kwamba maombi yetu si bure, maombi yetu si bure,
Our prayers are not in vain. They are not in vain. There is no dustbin of prayers in heaven.
ya kwamba hakuna jala la maombi kule mbinguni.
James, the brother of Jesus, tells us
Yakobo nduguye Yesu Kristo anatuambia
that Elijah was a man just like us.
ya kwamba Eliya alikuwa mtu kama ama mwanadamu kama sisi, aliomba
He prayed in James chapter number 5, verse number 17.
katika Yakobo 5:17,
And then verse number 18, it says, and he prayed again.
na Biblia sema katika mstari wa 18 ya kwamba akaomba mara tena, akaomba mara tena.
He prayed again. So we need to pray.
Kwa hivyo tunahitaji kuomba.
There is no single moment that will say that you have prayed enough,
Hakuna wakati wowote ule tutasema ya kwamba umeomba ya kutosha, ya kwamba hata haitupasi kuomba tena.
that now we need not to pray. He prayed again in verse number 18.
Aliomba mara tena katika ule mstari wa 18.
So tell your neighbor, pray again.
Ambia jirani yako, omba tena, omba tena, omba tena katika jina la Yesu Kristo.
Pray again. Pray again in the name of Jesus Christ. So every Sunday from 9 to 10,
Kwa hivyo kila Jumapili kuanzia saa 3 hadi saa 4, kusudia kuja,
purpose to come. Let us pray again.
wacheni tuombe mara tena, wacheni tuombe tena.
Let us pray again. And we are guaranteed that the heavens shall open.
Na tumehakikishiwa ya kwamba mbingu zitafunguka tukiomba tena, ya kwamba mbingu zikatoa mvua.
When he prayed again, the heavens gave rain. And that is my declaration upon your life.
Na hili ndilo tangazo langu juu ya maisha yenu, ya kwamba Jumapili hii unapoomba mara tena, naomba mbingu ziachilie baraka zako, naomba mbingu ziachilie baraka zako katika jina la Yesu Kristo.
That this Sunday, as you pray again, may heaven release your blessing. I said, may heaven release your blessing in the name of Jesus Christ. We want to get to our Bible study,
Tunataka kuingia katika mafunzo ya Biblia.
and we have been covering the book of 1 Peter.
Tumekuwa tukijifunza kitabu cha Petro wa kwanza.
Indeed, we are learning a lot.
Kwa hakika tunajifunza mengi, tunajifunza mengi.
We are learning a lot. When you go back to the scriptures,
Ukirejelea kwenye maandiko,
we see God saying in Jeremiah chapter number 3, verse number 15,
tunaona Yeremia akisema katika mlango wa 3 mstari wa 15
that I will give you pastors
ya kwamba nitawapa wachungaji ambao ni wa moyo wangu,
after my own heart, who will feed you with knowledge and understanding.
ambao watawalisha kwa maarifa na ufahamu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And I pray that as you come here, you shall be fed with knowledge and understanding.
Na naomba ya kwamba unapokuja hapa utalishwa kwa maarifa na ufahamu,
Because the Lord has given his gift in this place.
maana Bwana ametoa karama zake mahala hapa.
And one purpose is to just feed
Na kusudi moja ni kwamba tuweze kulishwa wana wa Mungu kwa maarifa na hata kwa ufahamu.
the people of God with knowledge and with understanding. We discovered from the scriptures that Jesus talked about the parables,
Tukagundua kutoka kwa maandiko ya kwamba Yesu aliongea kuhusu mifano, kuhusu mbegu na mpanzi na mbegu.
about the seed and the sower. And the seed is of quality.
Na mbegu ilikuwa ni bora, ilikuwa ni mbegu nzuri.
It is a good seed. But the one who the enemy came and stole from,
Lakini yule ambaye adui alikuja na akamwibia,
the Bible says, is the one who did not understand.
Biblia inasema ya kwamba ni yule ambaye hakufahamu, hakufahamu ya kwamba alipokea neno lakini hakulifahamu, na adui akaja na kumwibia.
He did not understand. And he received the word, but did not understand. And the enemy came and stole it. We are not candidates of enemy coming to steal from us.
Ya kwamba hatakuwa watahiniwa tu wa kuibiwa hili neno.
We pray that we shall have understanding
Naomba ya kwamba tutakuwa na ufahamu katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. So last Sunday, we just want to do a recap.
Kwa hivyo Jumapili iliyopita tungetaka kujikumbusha,
We were in 1 Peter chapter number 2,
tulikuwa katika waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2,
and we were in verse number 9.
na tulifika pale mstari wa 9.
Verse number 8 had told us
Mstari wa 8 ulikuwa umetuambia
that there are those who stumble.
ya kwamba kuna wale hukwazika, wanakwazika
They stumble because of being disobedient to the word.
kwa sababu ya kutokuwa watiifu kwa neno.
Being disobedient to the word.
Wanakosa kuwa watiifu kwa neno.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But in verse number 9, we discovered what Peter was telling these five churches.
Lakini katika mstari wa 9 tukagundua kile ambacho Petro anaambia haya makanisa matano.
That but you, praise the Lord.
Lakini nyinyi, bali ninyi. Bwana asifiwe.
He was differentiating.
Alikuwa anatoa tofauti.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And he was saying, but you are a chosen generation.
Anawaambia kwamba bali ninyi ni mzao teule.
And when he is writing this, this is a confirmation of a prophecy from the book of Exodus.
Na anapoandika haya, hili ni jambo la kuhakikisha la maandiko yaliyo katika kitabu cha Kutoka.
In Exodus chapter number 19, verse number 6.
Katika Kutoka 18 mstari wa 6.
Exodus 19, verse number 6.
Kutoka 19 mstari wa 6.
It says, but you shall be to me a kingdom of priests and a holy nation.
Tusome kwa Kiswahili, nasema ya kwamba ni Kutoka 19 mstari wa 6, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You shall be a kingdom
Ya kwamba mtakuwa
of priests and a holy nation.
ufalme wa makuhani na taifa teule.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So everybody that is in this place today,
Kwa hivyo yeyote aliyeko mahali hapa leo,
just know that you are a chosen generation.
uelewe ya kwamba wewe ni taifa teule.
That which was said in Exodus
Kilichosema katika Kutoka
is already manifesting in your life today.
tayari kinadhihirika katika maisha yako leo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So in 1 Peter chapter number 2,
Kwa hivyo katika Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wake 9.
verse number 9. Verse number 9.
Mstari wake 9.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I would wish to have a different microphone. This is very echoic. Praise the Lord.
Hii inaleta mwangwi sana. Ni vyema kubadilisha.
Hello. As we sort sound.
Tunaposhughulika,
Let's go back to the scriptures.
turudi kwenye maandiko
That but you are a chosen generation,
ya kwamba nyinyi taifa teule, ufalme wa kuhani,
a royal priesthood, a holy nation, his own special people.
taifa teule, watu wa milki ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is good identity for us.
Hicho ni kitambulisho chema kwetu.
Every Christian, our identity in Christ is significant.
Kila Mkristo, utambulisho wetu katika Kristo ni muhimu.
Many a times we sing, I know who I am.
Mara mingi twaimba ya kwamba najua mimi ni nani,
But if somebody asks, then who are you?
na kisha iwapo mtu atakuuliza wewe ni nani, Bwana asifiwe, wengine wetu wataweza kulemewa,
Praise the Lord. Some of us may stammer, but we have our definition of our identity,
lakini tuna maelezo ya kitambulisho chetu yanayotokana na maandiko.
even from the scriptures. We discovered that John the Revelator,
Tukagundua ya kwamba Yohana mwandishi wa Ufunuo
he had said the same in Revelation chapter number 1, verse number 6,
aliyarejelea hayo maneno katika Ufunuo 1:6
that we have been made kings and priests.
ya kwamba tumefanywa wafalme na makuhani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have been made kings and priests.
Ya kwamba tumefanywa wafalme na makuhani.
And he repeated that in Revelation chapter number 5, verse number 10.
Na katika mlango wa 5 mstari wa 10 akayarudia hayo tena,
That we are kings and priests to our God,
ya kwamba sisi ni wafalme na makuhani kwa Mungu wetu,
and we shall reign on the earth.
na ya kwamba tutamiliki juu ya nchi.
Praise the Lord. So this verse in 1 Peter chapter number 2, verse 9
Bwana asifiwe. Kwa hivyo mstari huu katika Petro wa kwanza 2:9
gives our identity
inatoa kitambulisho chetu katika Kristo, na tukaweza kujifundisha hayo Jumapili iliyopita, ya kwamba sisi ni watu special ama milki ya Mungu,
in Christ. And we covered that last Sunday. We are God's special people, that we may proclaim the praises of him who has called us out of darkness.
ili tukatangaze wema wake aliyetuita toka gizani.
There is a purpose that we are a chosen generation.
Kunalo sababu ya sisi kuwa taifa teule,
And the main purpose is proclamation.
na kauli kuu ni kutangaza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When Jesus was on this world, he was 100% God and 100% human.
Wakati Yesu alikuwa katika ulimwengu huu, alikuwa mwanadamu 100% na Mungu 100%,
He never held evangelical crusades.
ya kwamba hakufanya mikutano ya kiinjilisti.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But he went doing good.
Lakini alienda akitenda mema
And lives were transformed.
na watu waliweza kubadilika.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He did miracles and big gatherings would follow him.
Alitenda miujiza na makutano makubwa yangemfuata.
So what he was doing, he was proclaiming
Kwa hivyo alichokuwa akifanya, alikuwa anatangaza nguvu za Mungu.
the power of God. If each of us as Christians would walk in the power of God, because the gospel of God, this word, is the power of God unto salvation.
Iwapo kila mmoja wetu kama Wakristo ataweza kutembea katika nguvu za Bwana, maana injili ya Mungu, neno hili ni nguvu za Mungu ziletao wokovu,
And people see that your life has been changed.
na watu waone kwa hakika maisha yako yamebadilika, maisha yako yamebadilishwa
Your life has been changed. By your lifestyle, then you shall be proclaiming.
kwa jinsi unavyoenenda, na katika kutangaza utakuwa ukitangaza, utauliza ni nini kilichofanyika.
You shall be proclaiming. You will be asked what happened. As people will be asking what happened of you.
Watu watakuuliza mambo gani yalikufanyikia, na utakuwa ukiwaambia ni Bwana, ni Bwana.
And you will be telling them, it is the Lord. It is the Lord. This would be a better evangelism of winning souls to Christ, because we are proclaiming what he has done.
Hii itakuwa ni uinjilisti mwema wa kuweza kuvua nafsi kwa Kristo, kwa sababu tunatangaza ambacho amekifanya.
He has redeemed you from darkness into his marvelous light.
Amekukomboa toka gizani na kuweka katika nuru yake ajabu.
And I pray that this year, being our year of double harvest, that each of us will have great testimonies.
Na naomba mwaka huu ukiwa mwaka wetu wa mavuno maradufu, ya kwamba kila mmoja wetu atakuwa na ushuhuda mkuu, kila mmoja wetu atakuwa na ushuhuda mkuu ambao utatangaza wema wa Mungu,
Each of us will have great testimonies that shall just proclaim the praises of God. That you shall be calling us in your places to celebrate what the Lord has done.
ya kwamba utakuwa ukituita mahala pako kusherehekea kile ambacho Bwana amefanya, na wengi wataona
And many will see it and give God the glory.
na wampatie Mungu utukufu, waweze kumwamini Mungu.
Put their trust in God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because proclamation is public pronouncement.
Kwa sababu kutangaza ni kule kusema katika umma, ni katika ulingo wa umma,
It is in public domain. And we shall become proclaimers.
na tutakuwa watu wa kutangaza.
So today we start from verse number 10.
Kwa hivyo leo tunaanza mstari wa 10.
We start from verse number 10.
Tutaanza mstari wa 10
And it says that you, verse number 10, who once were not a people, but are now the people of God, who had not obtained mercy, but now have obtained mercy.
katika waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2 mstari wa 10, Biblia sema, ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Peter reminds us, and as he was writing to this church, that once we were not a people.
Kwa hivyo Petro anatukumbusha na anapoliandikia kanisa hili ya kwamba wakati mmoja hatukuwa watu, wakati mmoja hatukuwa watu.
Once we were not a people. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But now we are a people of God.
Lakini sasa ni taifa la Mungu.
Once we had not received mercy, but now we have received mercy.
Wakati hatukuwa tumepata rehema, bali sasa tumepata rehema.
So our identity is restored
Kwa hivyo kitambulisho chetu kimerejeshwa kupitia rehema za Mungu, ya kwamba wakati mmoja hatukuwa taifa.
through God's mercy. We were once not a people. When this word people is used, it does not loosely mean human beings.
Wakati neno hili taifa linapotumika halisemi tu wanadamu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. It is God's special people.
Lakini ni watu wa milki ya Mungu, watu wa milki ya Mungu.
His own special people. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we were once not a people.
Kwa hivyo wakati mmoja hatukuwa taifa.
When you go back to the book of Hosea,
Ukirudi katika kitabu cha Hosea, Hosea mlango wa kwanza, Hosea alikuwa ni mmoja wa manabii ambaye alikuwa ni nabii mgumu.
chapter number 1, Hosea was one of the prophets that was a difficult prophet. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He faced challenges, and the instructions that God had given him
Alipata changamoto na maagizo ambayo Mungu alikuwa amempatia yalikuwa ni maagizo magumu.
were difficult instructions. When you go to Hosea chapter number 1, he's told to go and get a prostitute
Ukiingia katika Hosea mlango wa kwanza, ameambiwa kwamba aweze kumpata kahaba na aweze kumwoa huyo kahaba, na wakapata wana.
and marry that prostitute. And they got children. And once they started conceiving and getting children,
Na wakati walianza kutunga na kupata watoto,
the Lord was even instructing them
hata Bwana aliwashauri jinsi ya kuwapatia majina.
on naming. In Hosea chapter number 1, verse number 9,
Katika Hosea 1 mstari wa 9 tunaona
we see Israel is called a Lo Ammi.
ya kwamba Waisraeli wakiitwa Lo-Ami.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So this is Hosea 1:2. The Lord spoke and told Hosea, go take yourself a prostitute and all that.
Katika Hosea 1:2 tunaambia kwamba Mungu anamwambia Hosea aende amchukue kahaba na hayo mengine anaelezea.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So in verse number 9, then God said, this one that you have begotten, call his name Lo Ammi,
Katika mstari wa 9, kisha Bwana akasema, huyu mliyemzaa mwite jina lake Lo-Ami,
for you are not my people,
kwa maana ninyi si watu wangu,
and I will not be your God.
wala mimi sitakuwa Mungu wenu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Not my people.
Ya kwamba si watu wangu, si watu wangu.
Not my people. So we were once not a people.
Kwa hivyo wakati mmoja hatukuwa taifa.
God is giving a visual here.
Ya kwamba Mungu anatoa taswira hapa, anatoa taswira hapa ya jinsi ambavyo tumeweza kutengana, jinsi ambavyo tumeweza kutengana, ya kwamba tuite jina lake Lo-Ami, maana nyinyi si watu wangu.
He's giving a visual of how we have been separated. How we have been separated. That call his name Lo Ami, for you are not my people. But again, by God's mercies, and I'm saying that our identity has been restored by the mercies of God.
Lakini pia kwa rehema za Mungu, na ninasema ya kwamba kitambulisho chetu urejesho wake ni kupitia rehema.
We go to the second chapter,
Tunaingia katika mlango wa pili na katika mstari wa 23.
and in verse number 23, praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Hosea chapter number 2, verse number 23.
Ni katika kitabu cha Hosea 2 mstari wa 23.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
He talks about mercy.
Anaongea kuhusu rehema,
Our identity has been restored by mercy.
ya kwamba kitambulisho chetu kimerejeshwa kupitia rehema, na wale ambao hawakuwa watu wake sasa wamekuwa watu wa Mungu.
And those that were not his people are now God's people. So in Hosea chapter number 2, verse number 23,
Kwa hivyo katika Hosea mlango wa 2 mstari wa 23, Mungu wetu ambaye ni mwenye rehema, ambaye rehema zake ni mpya kila asubuhi.
our God that is merciful, his mercies that are new every morning. Then he says, then I will sow her for myself in the earth, and I will have mercy on her who had not obtained mercy. Then I will say to those who are not my people, you are my people. And they shall say, you are my God.
Kwa Kiswahili asema ni katika Hosea 2:23, nami nitampanda katika nchi kwa ajili yangu mwenyewe, nami nitamrehemu yeye asiyepewa rehema, nami nitawaambia wale wasiokuwa watu wangu, ninyi ndinyi watu wangu, nao watasema wewe ndiwe Mungu wangu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We were once army.
Wakati mmoja tukuwa watu wa rehema, hatukuwa watu wa Mungu, lakini kwa ajili ya rehema zake tumepokea rehema.
We were not God's people. But because of his mercy, we have received mercy. Mercy that Peter says in chapter number 2, verse number 10,
Rehema ambazo katika Petro wa kwanza 2:9 ya kwamba tumepokea rehema,
that we have received mercy. And now we are the people of God.
na sasa sisi ni taifa la Mungu.
Now we are the people of God.
Sasa sisi ni taifa ama milki ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is the covenant language of the church.
Hili ni agano ama ndiyo tafsiri ya agano ya kanisa,
We know it is from the conversation of Jesus and Peter,
na tunajua ni kutokana na marumbano ya Petro na Yesu,
where Peter answered a question from Jesus.
ambapo Petro alitoa jibu kwa Yesu.
Jesus was asking an identity question.
Yesu akawa anamuuliza swali la kitambulisho.
Whom do people say that I am?
Watu wasema mimi ni nani?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The identity question.
Swali la kitambulisho, swali la utambuzi.
Identity question.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And it is Peter that got the revelation.
Na ni Petro ambaye alipata ufunuo, na Yesu akasema ya kwamba ni kutokana na ufunuo ya kwamba nitalijenga kanisa langu, ya kwamba nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda.
And Jesus said that it is out of this revelation that I shall build my church. I shall build my church, and the gates of hell shall not prevail. So it is in that conversation that we see Jesus first mentioning the word church,
Kwa hivyo ni katika marumbano ambapo tunaona Yesu akitaja neno kanisa mara ya kwanza, akilitaja neno kanisa mara ya kwanza.
being mentioned the first time. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we were once not a people, but now by the mercies of God, now we are a people.
Kwa hivyo wakati mmoja hatukuwa watu wa Mungu, lakini sasa kwa rehema za Mungu sasa sisi tumekuwa watu, sisi ni taifa.
Now we are a people. The church is not an afterthought.
Ya kwamba kanisa si jambo lililopatikana baadaye.
What Peter is saying here, this is covenantal language of the church.
Anachokisema Petro hapa, hii ni lugha ya kiagano ya kanisa.
Before then, there was no church.
Mwanzo wake hakukuwa na kanisa, lakini Yesu akasema nitalijenga.
And Jesus said, I will build. Not that I have built.
Si ya kwamba nilijenga, si ya kwamba nilijenga, lakini nitalijenga, nitalijenga.
Not that I have built, but I will build. I will build.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So we are reconstituted
Kwa hivyo tumeweza kuasisika katika agano.
into covenant. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are now covenant people because we have obtained mercy.
Sasa sisi ni watu wa agano, maana tumepokea rehema, tumepokea rehema, tumekombolewa na damu ya Yesu Kristo.
We have obtained mercy. We have been redeemed by the blood of Jesus. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In Ephesians chapter number 2,
Katika Waefeso mlango wa 2 mstari wa 12 na 13, katika tu kuelezea
verse number 12 and 13, just to paraphrase it, that we were once aliens.
ya kwamba wakati mmoja tulikuwa wageni, tulikuwa wageni katika agano.
We were once strangers from the covenants. We were once without hope
Wakati mmoja hatukuwa na tumaini na bila Mungu.
and without God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But in verse number 13, we see what happened.
Lakini katika mstari wa 13 tunaona yanayotokea.
But now in Christ.
Lakini sasa katika Kristo Yesu, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. But now in Christ, those we who were once far off
Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mlikuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu.
have been brought nearer.
Mmekuwa karibu.
We have been brought near by the blood of Christ.
Ya kwamba mmekuwa karibu Kwa damu yake Kristo.
By the blood of Christ.
Yake Kristo.
Praise the Lord. We have talked about the power in the blood.
Bwana asifiwe. Tumeongea kuhusu ama tushaiongea kuhusu nguvu katika damu,
We have discovered that life is in the blood.
na tukagundua uhai umo katika damu.
Praise the Lord. And there is power in the blood.
Bwana asifiwe. Na kuna nguvu katika damu,
That when we were far off, when we were once not a people,
ya kwamba wakati tulikuwa mbali, wakati mmoja hatukuwa taifa, hii damu inatuleta karibu.
this blood brings us near. Blood brings us near.
Hii damu inatuleta karibu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And what Hosea had said is confirmed in the book of Romans.
Na kile ambacho Hosea alikuwa amesema kinadhihirika katika kitabu cha Warumi,
That though they were Gentile believers,
ya kwamba hata kama walikuwa ni waumini wa mataifa, walikuwa ni waumini wa mataifa, sasa sisi ni watu wa milki ya Mungu.
now they were God's special people. You see, even in those days, they had a challenge with Christianity and cultures and traditions.
Unaona, hata nyakati zile walikuwa na changamoto na Ukristo na tabia na tamaduni.
We have talked about that.
Tumeweza kujifundisha hayo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Cultures, traditions, and Christianity.
Ya kwamba tamaduni, Ukristo na tabia.
And there was even the Jerusalem Conference
Na hata kulikuwa na kongamano ya Yerusalemu katika kitabu cha Matendo ya Mitume,
in the book of Acts that was being sent to discuss
ambayo walitumwa kujadiliana
issues about Christianity and culture.
masuala yaliyohusiana na Kristo na tamaduni.
Praise the Lord. They were saying everybody that gets born again then must be circumcised in accordance to the laws of Moses.
Bwana asifiwe. Walikuwa wanasema yeyote anayeokoka lazima atahirishwe kulingana na sheria za Musa,
And there was great dispute about that.
na kukawa ugomvi mkubwa kati yale. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. But they were being transformed, not to the traditions of Jews,
Lakini walibadilishwa sio katika tamaduni za Wayahudi, lakini kuwa kama Kristo, wawe kama Kristo.
but to be Christ-like. To be Christ-like. What they were saying then is like saying today, because we are born again and we were preached by missionaries from Europe,
Waliokuwa wakiyasema wakati ule ni kama kusema leo, kwa sababu tumezaliwa mara ya pili na tulihubiriwa na wamishonari toka Uropa, pengine wakitumia Biblia za Kiingereza.
possibly using an English Bible, that now we are Europeans.
Sasa sisi ni Waropa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is not like that.
Si hivyo, si vile.
It is not like that. We are a chosen generation.
Sisi ni taifa teule, sisi ni watu wa milki ya Mungu, tumekombolewa
We are God's special people. We have been redeemed from those old empty traditions
kutoka hizo tabia zisizo na lolote za tamaduni ambazo tulipokezwa toka kwa baba zetu, na tumekombolewa kwa damu, kwa damu, damu ya Yesu Kristo.
that were handed down by our forefathers. And we have been redeemed by the blood, by the blood, the blood of Jesus Christ. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Peter is telling them that though you are scattered,
Kwa hivyo Petro anawaambia hata ingawa mlikuwa mmetawanyika, nyinyi ni taifa teule, nyinyi ni taifa teule.
you are a chosen generation. You are a chosen generation. Though once you are not a people, but now you are the people of God.
Hata wakati mmoja hakuwa taifa, lakini sasa mmekuwa watu wa milki ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Any English teacher would tell you there is a difference between a people and the people.
Mwalimu wa Kiingereza angeweza kutoa maelezo kati ya watu,
Praise the Lord. A people.
mtu,
You who once were not a people,
ya kwamba wakati mmoja hamkuwa watu,
but now are now the people.
lakini sasa mmekuwa watu wa.
Praise the Lord. The article there
Bwana asifiwe. Kiunganishi
indicates an emphasis
kinaashiria maelezo ya zaidi ambayo ni muhimu.
that is significant. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That you are the people.
Ya kwamba sasa nyinyi ni watu wa, sasa nyinyi ni watu wa, watu wa Mungu.
You are the people. The people of God. Every time you walk, walk with boldness and confidence.
Kila mara unapotembea utatembea kwa uhakika na ujasiri,
You are known where it matters.
maana unajulikana pafaapo, maana unajulikana panapofaa.
You are known where it matters. You are the people of God.
Maana nyinyi ni watu wa milki ya Mungu, nyinyi ni watu wa milki ya Mungu.
You are the people of God. You don't belong to a politician.
Wewe si wa mwanasiasa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You are the people of God.
Nyinyi ni watu wa Mungu.
When they come in your neighborhood
Wakija katika maeneo yako na kisha waite watu wangu.
and they tell you watu wangu, praise the Lord.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Just look at them and smile.
Watazame na utabasamu,
But inside you, just remember
lakini ndani yako ukumbuke ya kwamba nyinyi ni watu wa milki ya Mungu na umepokea rehema.
that you are the people of God and you have obtained mercy. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So this word people, meaning a people that belongs to a deity.
Kwa hivyo neno hili watu, ya kwamba likimaanisha watu ambao ni waungu.
Praise the Lord. A people that are under a divine rule.
Bwana asifiwe. Watu ambao wako chini ya kauli ama mamlaka. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. We have seen in Exodus chapter number 19,
Na tumeona katika Kutoka 19 Mungu anasema
God was saying, you shall be my treasured possession,
ya kwamba mtakuwa watu wa dhamana yangu,
a kingdom of priests.
Ufalme wa makuhani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are God's people, and God himself is together with us.
Sisi ni watu wa Mungu na Mungu mwenyewe yu pamoja nasi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We do not visit God. We belong to God.
Hatumtembelei Mungu, sisi ni wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We don't invite him.
Hatumwaliki, wakati wote yu pamoja nasi, wakati wote yu pamoja nasi.
He's always together with us. He's always together with us. We found him here.
Tulimpata hapa wakati wa kuzaliwa, tulimpata hapa, ndiye aliyetuumba.
When we were being born, we found him here. He's the one who created us. We belong to him.
Sisi ni wake, sisi ni wake.
We belong to him. Much more when we have surrendered our lives to Christ.
Hata zaidi ni wakati tunapojitoa kwa Kristo.
Though we were once far off,
Wakati mmoja tulikuwa mbali, lakini sasa tumeletwa karibu, tumewekwa karibu, tumewekwa karibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
now we have been brought. We have been brought. We have been brought in the name of Jesus Christ, by the blood of Jesus Christ. He talks about mercy, and the Bible talks significantly about mercies.
Anaongea kuhusu rehema, na Biblia inaongea kwa makuu kuhusu rehema, ya kwamba ni kwa sababu ya rehema za Mungu ya kwamba hatujateketezwa.
That it is because of the Lord's mercies that we are not consumed. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Mercy is compassionate restraint
Ya kwamba rehema ya kwamba ni ile hali ya kihisia za kujizuia
from a deserved judgment.
kutokana na hukumu inayostahili,
It is active compassionate.
ya kwamba ni zile huruma zinazotenda,
That you deserved punishment.
ya kwamba unastahili kuadhibiwa, ya kwamba unastahili hukumu, lakini kuna kule kusamehewa, kunazo rehema.
You deserved judgment. But there is a pardon. There is mercy. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is more than pity,
Ni zaidi tu ya kuonea huruma,
because this is God's intervening grace.
kwa sababu hapa ni Mungu anaingilia mwenyewe.
He withholds judgment that we deserved and grants us favor
Yeye anazuia hukumu ambayo tulistahili, na kisha anatujazia neema ambayo hatungeipata.
that we could never earn. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Before Christ, we were objects of wrath.
Kabla ya Kristo, ya kwamba tulihitajika, tulikuwa ama tungepata hukumu ya hasira.
Praise.
Bwana asifiwe.
But now, because of mercies, because of mercy, judgment was justified.
Lakini sasa sababu ya rehema, sababu ya rehema ya kwamba hukumu iliweza kufanywa haki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is not by works, but according to his mercies.
Si kwa matendo, lakini kulingana na rehema zake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He says we have received mercy.
Anasema kwamba tumepokea huruma, rehema, tumepokea rehema,
We have received mercy. It is not earned.
haijaweza kupatwa tu.
Mercy is received.
Tunapokea rehema, tunaipokea.
It is received. These mercies are new every morning.
Hizi rehema ni mpya kila asubuhi, ni mpya kila asubuhi.
It is new every morning. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And one thing about mercy,
Na jambo moja kuhusu rehema, inavunja kuhukumika, inavunja kuhukumika.
it cancels guilt. It cancels guilt. When we go back to the Old Testament,
Ukirejelea katika Agano la Kale, katika kitabu cha Mika, Mika 7
in the book of Micah, chapter number 7, verse number 18 and 19.
mstari wa 18 na 19, katika kitabu cha Mika.
Micah 7. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He says, who is a God like you, pardoning iniquity and passing over transgressions of the remnant of his heritage? He does not retain his anger forever, because he delights in mercy.
Ni katika kitabu cha Mika, Mika 7 mstari wa 18, Biblia sema, ni nani aliye Mungu kama wewe, mwenye kusamehe uovu na kuliachilia kosa la watu wa urithi wake waliosalia? Hashiki hasira yake milele, kwa maana yeye hufurahia rehema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Our God, who is like our God?
Mungu wetu ni nani aliye kama Mungu wetu,
He pardons iniquities.
ya kwamba yeye husamehe uovu, husamehe uovu.
He pardons iniquities. We were terrible sinners.
Tulikuwa waovu mengi, tulizaliwa tukiwa wenye dhambi na tulistahili adhabu, tulistahili kuadhibiwa.
We were born sinners that deserved punishment. Deserved punishment. But who is like a God like you?
Lakini nani aliye Mungu kama wewe?
Our God is uncomparable.
Ya kwamba Mungu wetu hawezi linganisha, ni Mungu mkuu.
Our God is great God. What greater love is like this?
Je, ni upendo wa aina gani mkuu kiasi hiki, ya kwamba Mungu akamtuma mwana wake wa pekee kwa sababu anafurahia katika rehema, anafurahia katika rehema.
That God sent his only son because he delights in mercy. He delights in mercy. He came and canceled every guilt.
Akaja na akavunja kila kuhukumika, akaweza kusamehe uovu, akasamehe uovu.
He pardoned iniquities. He pardoned iniquities. And there is a because.
Na kuna sababu,
Because he delights in mercy.
ni kwa sababu hufurahia katika rehema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
A mercy.
Rehema, tumepokea rehema, si bidii zetu, si ya kwamba tumekuwa waangalifu sana, lakini ni kwa sababu ya rehema zake ambazo ni mpya kila asubuhi.
We have received mercy. It is not our effort. It is not that we have been very careful, but it is because of his mercies that are new every morning. When we were still sinners, he sent his son Jesus Christ.
Wakati tulikuwa wenye dhambi, akatuma mwana wake Yesu Kristo,
His mercies were new every morning,
ya kwamba rehema zake zikawa mpya kila asubuhi, hata wakati ule na hata leo.
even that time and even today.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. He did send his son Jesus Christ
Hakika akamtuma mwana wake Yesu Kristo karne mbili ama miaka 2000 iliyopita, maana alikuwa na mimi na wewe katika mpango wake, katika mpango wake.
2,000 years ago in person, because he had me and you in his plans. In his plans. And he tells us that a shepherd, he leaves the 99 and goes to look for that one.
Na anatuambia ya kwamba mchungaji anawaacha wale 99, anaondoka kumtafuta huyo mmoja.
Only when you discover that we are that one,
Utakapogundua ulikuwa yule mmoja, utaweza kugundua ya kwamba anafurahia katika rehema, anafurahia katika rehema, ya kwamba Yesu Kristo aliacha utukufu wake, aliacha utukufu wake na akaja duniani huu, akaja katika dunia hii
then you discover he delights in mercies. He delights in mercies. That Jesus Christ, he left his glory. He left his glory and came to this earth. He came to this earth so that we might guilt. He can cancel guilt
ili aweze kuvunja kuhukumika, na tunapokea msamaha wa dhambi.
and we receive forgiveness of sin. Mercy also restores access.
Rehema pia zinarejesha upenyo.
In Hebrews chapter number 4, verse number 16.
Katika Waibrania mlango wa 4
Verse number 16.
mstari wa 16,
We see the Bible tells us about mercy causing access.
tunaona Biblia ikituambia kuhusu rehema ikisababisha upenyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He says, let us therefore come boldly to the throne of grace, that obtain mercy and find grace to help in time of need.
Biblia inasema katika waraka kwa Waebrania 4:16, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Obtaining mercy, it restores access.
Ya kwamba tupate rehema
It restores access.
inarejesha hali ya kupata rehema.
Mercy, it repositions us as sons,
Inatuleta katika nafasi ya kuwa wana, sio kama watenda dhambi.
not as criminals. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So in verse number 10, when Peter was saying that we were once not a people,
Na katika mstari wa 10, wakati Petro anasema hatukuwa taifa, lakini sasa tu taifa, taifa la Mungu.
but now the people of God. Praise the Lord. There is work that God has done for us.
Bwana asifiwe. Kunayo kazi ambayo Mungu ametufanyia.
There is work that God has done for us.
Kunayo kazi ambayo Mungu ametufanyia.
We thank him because of his mercies.
Tunamshukuru kwa rehema zake.
We are always amazed by how he shows us his mercies.
Kila wakati tunashangaa kwa jinsi anavyotuonyesha rehema, ya kwamba hata wakati tulikuwa wenye dhambi hakutuma jopo la kuchunguza, lakini alimtuma
That even when we were still sinners, he did not send a commission of inquiry, but he sent his only son. He sent his only son, Jesus Christ.
mwanawe pekee Yesu Kristo, ya kwamba rehema zake ni mpya kila asubuhi.
His mercies are new every morning. And my prayer is for each one of us that his mercies, may they be manifesting in your life new every morning, new every morning, in the name of Jesus Christ.
Na ombi langu kwa kila mmoja wetu ni kwamba ya kwamba rehema zake zikaweze kuonekana katika maisha yenu mpya kila asubuhi, mpya kila asubuhi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Mercy is our story.
Rehema ni hadithi yetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Where our story begins.
Mahala hadithi yetu inaanza ni mahala ambapo ama ni chupa
It is where, or it is a womb from where our new identity is born.
ambako utambulisho wetu mpya unazaliwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Our new identity.
Utambulisho wetu mpya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
New mercy daily means that yesterday's failure
Neema mpya kila asubuhi, siku. Inamaanisha kwamba kulemewa kwa jana si utambulisho wa leo.
is not today's identity. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And we need to remember that this mercy of God does not license sin,
Na inatupasa tukumbuke ya kwamba hizi rehema za Mungu hazitupatii ruhusa kufanya dhambi,
but it empowers holiness.
lakini zaleta uwezo wa kutenda utakatifu, zinawezesha utakatifu, ziwezesha utakatifu.
It empowers holiness. It empowers holiness. In as much as our yesterday's failure is not our today's identity, we are not licensed to be careless.
Hata kama jana kulemewa kwetu sio utambulisho wetu wa leo, hatujapatiwa idhini kuwa wasiokuwa waangalifu, hatujapatiwa idhini kuendelea katika dhambi ili neema itutoshe.
We are not licensed to continue sinning that grace may abound. But this mercy empowers holiness.
Lakini rehema hizi zinaleta utakatifu katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. And now we get to verse number 11.
Na sasa tunaingia katika mstari wa 11 na tunaona Petro
And we see Peter is begging.
anaomba.
He starts in verse number 11.
Petro katika mstari wa 11 anasema, wapenzi,
He says, Beloved, I beg you as sojourners and pilgrims, abstain from fleshly lusts which war against the soul.
Katika lugha ya Kiswahili yasema, wapenzi na wasihi kama wapita njia na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
So Peter is calling his audience
Kwa hiyo Petro anawasihi wasikilizaji wake, anaita wapenzi, tafsiri nyingine marafiki wa karibu, marafiki wapendwa, marafiki wapendwa.
beloved. In other words, dear friends, dear friends, dear friends. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There is a reality in this.
Kuna uhalisia hapa
That number one, we are loved by God.
ya kwamba jambo la kwanza tunapendwa na Mungu.
We are loved by God.
Mungu anatupenda.
So when he says beloved, when he says dear friends, he also mentions that as an apostle, I love you.
Kwa hivyo anapowaita wapenzi, anawaita rafiki, kisha anataja ya kwamba kama mtume nawapenda,
As the people of God, you are loved by God.
kama watu wa milki ya Mungu mnapendwa na Mungu.
Beloved, because you are loved by God.
Wapenzi, maana mwapendwa na Mungu, mwapendwa na Mungu.
You are loved by God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But after that, he talks a few things.
Lakini baadaye anaongea mambo machache.
Some of them are for correction.
Baadhi yake ni ya marekebisho.
Some of them are for correction.
Baadhi ya yale anayosema ni marekebisho, ni kwa ajili ya marekebisho.
They are for correction. There is some discipline here.
Kuna nidhamu hapa,
But discipline without love
lakini nidhamu bila upendo ni ule, ni ugai, ama ni fujo.
is brutality.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Love without discipline is
Upendo bila nidhamu ni makosa, ni makosa.
an error. And God is offering both.
Na Mungu anatoa zote mbili.
He's offering love and is offering discipline.
Mungu anatoa upendo na kisha analeta nidhamu, kisha anatoa upendo na kisha anatoa marekebisho.
Is offering love and is offering discipline. Any born again Christian, any born again Christian
Kila Mkristo aliyezaliwa mara pili na anayeamini katika neno la Mungu
that believes in the word of God, that subjects under the authority of the Bible,
na naye anakubaliana na neno lingine la Biblia,
that believes that God calls men
lakini anaamini kwamba Biblia inawaita wanadamu kama watumishi ili wakaweze kuwajali.
as servants to take care of them, then they must be corrected.
Kwa hivyo lazima warekebishwe, lazima warekebishwe.
They must be corrected. Many times we have heard that people leave churches
Mara kadha tumesikia ya kwamba watu wanaondoka kanisani maana mchungaji aliwarekebisha, maana aliwarekebisha, na sasa wanahisi hawapaswi kurekebishwa, hawapaswi kurekebishwa.
because the pastors corrected them. They corrected them. And then now they feel they ought not to be corrected. They ought not to be corrected. What you need
Ni unachohitaji ni mamlaka ama kifuniko cha roho, kiroho, kufunikwa ama kufunikwa kiroho, ya kwamba takurekebisha kwa upendo, ambayo inaweza kurekebisha kwa upendo.
is a spiritual cover. Is a spiritual cover that can correct you in love. That can correct you in love. If you don't want corrections, then what you are looking for is not a spiritual cover.
Iwapo hutaki kurekebishwa, ya kwamba unachokitafuta si ule ama kufunikwa kiroho,
It's somebody to cover you up.
ni ulinzi mwingine.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It's somebody to cover you up.
Ni mtu aweze kukujali ama kukulinda pengine, lakini hatufuniki dhambi, hatufichi dhambi.
But we don't cover sins. We don't cover. We call sin as it is.
Tunaita dhambi jinsi ilivyo, tunaita dhambi jinsi ilivyo.
As it is. We have read from the scriptures that God tells us that be holy,
Tumesoma toka kwa maandiko ya kwamba Biblia inatuambia tuwe watakatifu, maana mimi ni mtakatifu.
for I am holy. And Peter is saying, beloved, I beg you as sojourners and as pilgrims, abstain from fleshly lusts.
Na Petro anasema, wapenzi, na wasihi kama wapita njia na kama wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili.
Abstain.
Ziepukeni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Correction flows from relationship.
Kurekebishwa, kuna tililika toka katika mahusiano, kuna tililika toka katika mahusiano, kutoka kwa mahusiano.
From relationship. From relationship. Doesn't the Bible tell us that God disciplines those that he loves?
Na je, Biblia haituambii ya kwamba Bwana huadhibu anaowapenda? Bwana asifiwe.
Praise the Lord. It is a fearful thing, of course, to fall in the hands of God.
Ni jambo la kuhuzunisha, kuogofya, ya kwamba kuanguka mikononi mwa Mungu.
But David, a man after God's heart,
Lakini Daudi aliye mtu wa moyo wa Mungu, alipopatiwa chaguo, alitazama mambo ya kuchagua na akajua Mungu ni heri upande wa Mungu, heri nianguke kwenye mikono ya Mungu kuliko mikononi mwa maadui.
when he was given the options, he looked at the options and he knew who God is. He said, Kaba mwena wa Ngai, I would rather fall on the Lord's side than on my enemy's side. Because he knew that our God is rich in mercies, is rich in mercies, is rich in mercies.
Maana alijua ya kwamba Mungu wetu ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa rehema.
So Peter was telling the church, I beg you as passers-by, I beg you as sojourners.
Kwa hivyo Petro kama anaambia kanisa, na wasihi kama wapita, na wasihi kama wasafiri.
Praise the Lord. We know that this early church was scattered.
Bwana asifiwe. Tunajua kanisa hili la awali lilikuwa limetawanyika.
So by that time he was talking to them, geographically they were scattered Across the 5 provinces.
Kwa hivyo wakati ule hawakuwanenea, Kijiografia walikuwa wameenea katika nchi zile maeneo matano.
We had read in 1 Peter 1:1,
Na tulisoma katika Petro wa kwanza 1:1, Pontia na hayo mengine wa Galatia na kwingine.
Pontus, Galatia, and the rest. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But prophetically, this is also our permanent spiritual condition.
Lakini kinabii ya kwamba hii ni hali yetu ya umilele yetu ya kiroho.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are embedded
Ya kwamba tumeweza kujengeka
in this world system.
katika mfumo huu wa ulimwengu,
But we owe our ultimate allegiance
lakini tunahitaji kutii utiifu wetu kwa ama kwa mji mwingine, kwa mji mwingine
to another city. Another city whose builder and maker is God. Whose builder and maker is God.
ambaye mjenzi wake ni Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So he's telling them, beloved, I beg you, as sojourners and pilgrims.
Kwa hivyo nawaambia wapenzi na wasihi kama wapita na wasafiri.
Praise the Lord. We used to sing that
Bwana asifiwe. Tumezoea kuimba, tulikuwa tunaimba ya kwamba duniani hapa si nyumbani pangu.
this world is not my home. We are passers-by.
Sisi ni wapita njia, sisi ni wapita tu.
We are passers-by. But now we know the revelation that we have been made kings and priests,
Lakini sasa tunajua ufunuo ya kwamba tumefanyika wafalme na makuhani ili tuweze kumiliki dunia.
that we can reign on earth. You read that in Revelation 1:6 and Revelation 5:10.
Unasoma hayo katika Ufunuo 1:6 na 2:10.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we are in this world.
Kwa hivyo tumo katika ulimwengu, tumo katika ulimwengu, tuko katika dunia hii, lakini kuna mahali tunakoenda, na tunapobaki hapa,
We are in this world. We are in this world. But there is a place that we are going. And as we are here, remember we had talked about First Peter 1:17.
kumbuka tuliongea kuhusu Petro 1:17
That conduct yourself
ya kwamba uwe na mwenendo
throughout the time of your stay here
katika wakati wote wako wa kuishi hapa, katika hofu, katika hofu.
in fear, in fear, that we had covered last year.
Hilo tulijifunza mwaka jana, ya kwamba uwe na mwenendo wakati wote wako hapa, wakati wote wako wa kuishi hapa, lazima uwe na mwenendo ambao ni wa kumhofu Mungu, wa kumhofu Mungu.
Conduct yourself throughout your time here, your time of stay here. You must conduct yourself in the fear of God. In the fear of God. So Peter here is doing some correction.
Kwa hivyo Petro hapa anafanya marekebisho,
Correction in relationship.
anarekebisha katika mahusiano.
He's not condemning them.
Yeye hawahukumu, bali anawaambia ya kwamba jiepushe na wahisi, na wasihi, na waomba.
But he's telling them, abstain. I urge you. I beg you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I beg you
Na waomba,
to abstain.
na waomba mkaepuke.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
I urge you to abstain.
Ya kwamba na wasihi muepuke, mziepuke.
To abstain. Praise the Lord. You see, to urge is to encourage somebody.
Bwana asifiwe. Kusihi ni kuhimiza mmoja.
The other version says, I'm begging you.
Tafsiri nyingine nasema naomba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Any of us here that interact with their parents,
Kila mmoja wetu hapa ambaye anasemezana na wazazi wake, wazazi wake wa kumzaa,
their physical parents, if your parent calls you,
wakati mzazi amekuita na anakuambia na kuomba, na kuomba.
I beg you, I beg you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You have to be very careful.
Lazima ukuwe mwangalifu sana, lazima uwe mwangalifu sana na kuomba.
You have to be very careful. I beg you. How much more our Heavenly Father that tells us, I beg you, I beg you.
Itakuwaje zaidi Baba wetu wa mbinguni anayetuambia nawaomba, nawaomba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I urge you.
Nawasihi, nawasihi.
I urge you. Praise the Lord.
Amen.
Word of God.
Unajua neno la Mungu, Biblia.
The Bible. The Bible is the Word of God.
Biblia ndilo neno la Mungu, ndilo neno la Mungu.
It is the Word of God. We know from the scriptures.
Tunajua kutoka kwa maandiko.
Amen. Hallelujah.
Amen.
We know from the scriptures
Tunajua kutoka kwa maandiko ya kwamba maandiko yote ni pumzi ya Mungu.
that all scriptures are God-breathed. All scriptures.
Maandiko yote
How is it that today
yawezekanaje leo
the Lord is begging us?
ya kwamba Mungu anatuomba?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
As sojourners, He's begging us.
Kama wapita njia anatuomba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It's fearful to discover that
Ni jambo la kuhuzunisha kugundua ya kwamba
our sin would make God a beggar.
Ya kwamba dhambi zetu zinafanya Mungu awe mtu wa kuomba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
A beggar.
Awe muombaji, awe mtu wa kuomba.
A beggar. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It ought not to be so.
Haifai kuwa hivyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let us abstain.
Wacheni tuepuke.
He says, I beg you, as sojourners and pilgrims, abstain from fleshly lusts.
Anasema nawasihi kama wapita njia na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
To abstain is to hold yourself away from.
Kuepukana ni kuweza kukaa mbali na. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. To keep a safe distance.
Ukaweka ukitalifa kizuri
This must be intentional restraint.
ya kwamba hii ni jambo la kukusudia we mwenyewe. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Intentional.
Ukiwa kwa kusudi
You purpose to restrain yourself.
unakusudia kujiweka mbali na,
It is not accidental avoidance.
si kule kuepuka kwa kijiajari.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know the devil is a liar.
Unajua Ibilisi ni mdanganyifu, na kila mara anapoongea anaongea udanganyifu.
And every time he speaks, he speaks lies. Praise the Lord. And sometimes there is these sayings that we hear people say.
Bwana asifiwe. Na wakati mwingine kuna msemo tunaosikia watu wakisema, aha, nilijipata tu.
Nĩgwĩkora ndekorire. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Nĩgwĩkora.
Ni kujipata.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Ndũgekore.
Usijipate,
It is not accidental avoidance.
si kule kuepuka kwa kiajari.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This must be a continuous posture of avoidance.
Ya kwamba hii inabaki kusubiri msimamo wa kuweza kuepuka,
Continuous posture
ya kwamba msimamo wa kuendelea wa kukataa.
of refusal. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You have to abstain.
Lazima uepuke,
You have to consciously distance yourself
lazima uelewe na kukaa mbali na
from something that is readily available.
kwa jambo lolote lapatikana kwa urahisi.
And this that is readily available
Mambo haya ambayo yanapatikana kwa urahisi ni zile tamaa za mwili.
is the fleshly lusts. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Other Bible versions talks about sinful desire.
Na Biblia ama tafsiri nyingine zinasema matamanio maovu, tamaa za mwili,
Fleshly desires. These are natural appetites
ya kwamba hii ni hamu ya asili
of the fallen human nature.
ya kuanguka kwa hali ya mwanadamu.
Praise the Lord. We know our forefathers,
Bwana asifiwe. Tunajua baba zetu wa kale,
Eve and Adam.
Baba Adamu na Eva, twajua yaliyowafanyia.
We know what happened of them. They were ensnared by fleshly lusts.
Waliweza kudanganywa na mwili na tamaa.
Praise the Lord. When we go back to Genesis, we see the story of the fall of man.
Bwana asifiwe. Tukirudi kwenye Mwanzo, tunaona hadithi hii cha kuanguka kwa mwanadamu.
But once we go back to 1 John chapter number 2,
Lakini tukiingia katika Yohana wa pili mstari wa 16,
verse number 16, we have read it here when we are covering the book of John.
tumesoma hapa tukishughulikia kitabu cha Yohana kuhusu tamaa za mwili na hata tamaa za macho na kiburi cha maisha, kiburi cha maisha.
It's about the lust of flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. And the pride of life. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is bad.
Hili ni mbaya, haya ni mabaya.
This is bad. And John was saying, do not love the world
Na Yohana anasema usipende ulimwengu wala mambo yaliyo katika ulimwengu, maana yote yaliyo katika ulimwengu, tamaa za mwili na hata tamaa za macho na kiburi cha uhai, si za Baba, lakini ni za ulimwengu.
or things that are in the world. For all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world. If the devil had daughters,
Kama Ibilisi angekuwa na dada, hawa angekuwa ndio dada watatu wa Ibilisi.
then these are the three daughters of the devil. Our founding pastor used to tell us that.
Baba yetu mchungaji mwanzilishi alizoea kutuambia hayo,
These are the three daughters of the devil.
ya kwamba hawa ndio mabinti watatu wa Ibilisi: tamaa ya mwili, hata kuwa na hamu ya macho na kiburi.
The lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. When we go back to Genesis, we see when the woman saw,
Tukirudi kwenye Mwanzo, tunaona wakati mwanamke aliona,
praise the Lord, that was the lust of the eyes.
Bwana asifiwe, ni ile tamaa ya macho.
She saw that it would be good for food and it would make somebody wise.
Aliona itakuwa nzuri kwa chakula na kitamfanya mtu mwenye hekima.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He saw it was pleasant to the eyes, desirable to make one wise.
Aliona chapendeza macho, chapendeza kumfanya mmoja kuwa na hekima.
So that verse demonstrates those three: the lust of the eyes, the lust of the flesh, and to make one wise.
Kwa hivyo huu mstari unaashiria haya mambo matatu: tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kumfanya mtu mmoja kuwa na hekima.
The pride of life.
Kiburi cha uhai.
She took and ate.
Akachukua akala,
And then she gave her husband with her.
kisha akampa mumeo.
Praise the Lord. So Peter is saying, abstain from fleshly lusts.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo Petro anasema epuka kutoka
Fleshly lusts.
tamaa za mwili.
This one ensnared the first family.
Hili ni jambo lililo watega familia ya kwanza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We know in that John,
Tunajua katika Yohana wa 3
there is that man that troubled
Kuna huyo mtu aliyemtaabisha Yohana na anaitwa Diotrefe.
John, and he's called Diotrephes. We remember his story.
Unajua kisa chake ama hadithi kumhusu?
We know his story.
Mnajua hadithi kumhusu yeye.
If you missed this sermon,
Kama umekosa ujumbe huu,
it is online. It is in our YouTube channel.
tunaipata katika mtandao wetu wa YouTube.
Praise the Lord. And you must watch it.
Bwana asifiwe. Na lazima utazame.
How can we have somebody coming from Nairobi and testifying that he watched that
Inawezekanaje tu na mtu mwingine anatoka kule Nairobi na anaweza kushuhudia, alitazama yale na aliweza kutazama na kutazama.
and watched and rewatched? And you are here at Kangema.
Wewe uko hapa Kangema.
Praise the Lord.
Amen.
May the Lord help us.
Naomba Bwana tusaidie.
May the Lord help us.
Naomba Bwana tusaidie.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The desire for power,
Kutamani nguvu
it consumed Diotrephes.
kuliweza kumwangamiza Diotrefe.
The cravings of evil things
Ya kwamba kule kutamani kwa maovu
destroyed Israel in the wilderness.
kuliwaangamiza wana wa Israeli jangwani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Destroyed Israel
Kuliwaangamiza Waisraeli pale jangwani.
in the wilderness. In 1 Corinthians chapter number 10,
Katika Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 6.
verse number 6. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They were an example for us.
Walikuwa mfano wetu.
An example.
Walikuwa mfano.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
These things became our example to the intent that we should not lust after evil things that they also lusted.
Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani.
If you read within that chapter,
Ukisoma katika hatua hiyo
you discover how many were dying day by day
utagundua watu ambao waliokufa kila siku.
because of all that.
Kwa sababu ya hayo yote waliangamizwa.
They were destroyed. They were destroyed by the destroyer.
Waliangamizwa na yule anayeangamiza.
Praise the Lord. And then we are told,
Bwana asifiwe. Kisha tunaambiwa inatupasa kuwa waangalifu.
we need to take care. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Those things became an example for us so that we should not lust as they lusted.
Ya kwamba hayo mambo yakawa mfano kwetu ili tusije tukayatamani jinsi walivyoyatamani.
Peter have walked with Jesus.
Petro ametembea na Yesu, anajua ni nini kitakachotokea.
He knows what would happen. He knows what Jesus says is true.
Anajua kile ambacho Yesu anasema ni kweli.
And he knows that if we walk in the lust, fleshly lusts, then we will be destroyed.
Na anajua iwapo tutatembea katika tamaa za mwili, kisha tutaangamizwa.
We will be destroyed.
Tutaangamizwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The list is huge.
Orodha ni pana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There is greed.
Kuna tamaa, kuna kiburi, kuna kule kuonea kijicho,
There is pride. There is envy. There is idolatry cravings.
kuna usinzi ama tamaa za usinzi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
All those are fleshly desires.
Hayo yote ni tamaa za mwili.
And he says, abstain.
Na anasema ziepuke.
Abstain.
Ziepuke.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Abstain.
Ziepuke.
Abstain.
Ziepuke.
Because they war against the soul.
Kwa sababu zinapigana na roho.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And when he talks about war against the soul,
Na anapoongea kuhusu vita za roho,
you see, war is a military language.
ya kwamba vita ni msamiati.
Those of us that read the Bible,
Wanaosoma Biblia tunajua kwamba vita vilianza mbinguni.
we know that war started in heaven. The Bible says there was war in heaven.
Biblia inasema kwamba kulikuwa na vita mbinguni.
There was war in heaven.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Praise the Lord. It started there.
Bwana asifiwe. Ilianza kule.
And the devil could not prevail.
Na Ibilisi hangeshinda.
It could not prevail.
Hangeshinda.
So when we see the word war, we know what it means.
Kwa hivyo tunapoona neno vita, tunajua maana yake.
That it's not a boxing fight
Sio zile vita za kushindana.
that people go and bet.
Na watu wanaenda na kisha wanashindana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I heard somebody say that he loves betting for boxing.
Nipatikia mtu akisema anapenda kucheza karata kwa sababu ya mchezo huu wa dondi.
Because even if he loses, at least his opponent is punished.
Kwa sababu hata akipoteza ya kwamba mpinzani wake anaadhibiwa,
He doesn't lose money and lose the fight.
ya kwamba hapotezi pesa.
Somebody has to pay for that. But it is bad. Don't do betting.
Usifanye kucheza kamari.
Because it is greed.
Kucheza kamari ni tamaa, ni kuwa na tamaa, ni kuwa na tamaa
It is greed. It is greed. Idolatry cravings,
ya kwamba kule hali ya kutamaa za usinzi na pia si nzuri.
they are also not good. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have to abstain because we know that desires conceives sin.
Lazima tuepuke, maana tunajua ya kwamba tamaa ya kwamba zinatunga dhambi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And once it is fully mature,
Na ikikomaa kabisa
sin produces death.
ya kwamba dhambi huzaa mauti.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We should not entertain any fleshly desire.
Haitupasi kabisa kuweza kufurahia tamaa yoyote ya mwili.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are being urged. God is becoming a beggar and saying, I beg you, abstain.
Tunasihisiwa. Mungu anakuwa mtu wa kusihi na kusema ya kwamba nawaomba ya kwamba muepuke, na wasihi muepuke.
I beg you, abstain. Praise the Lord. We put a comma there.
Bwana asifiwe. Tuweke kikomo pale.
Praise the Lord. But this week, remember,
Bwana asifiwe. Lakini juma hili ukumbuke na wasihi uepuke kwa jina la Yesu Kristo.
I beg you, abstain in the name of Jesus Christ. We shall start from there next Sunday.
Tutaanzia pale Jumapili ijayo, Mungu akitupa nafasi,
God giving us an opportunity. And I pray that we shall grow in grace.
na naomba ya kwamba tutakuwa katika neema,
We shall be deep-rooted Christians.
tutathibitika wa Kristo waliothibitika.
We have said that when we go through small books of the Bible,
Na sema ya kwamba tunapopitia vitabu hivi vidogo vya Biblia vimerutubishwa, tunaweza pata mafunzo mengi.
they are enriched. We can cover more topics, more topics, knowledge and understanding, even more than when we cover topical.
Mafunzo mengi, maarifa na hekima, hata kuliko wakati tunashughulikia funzo moja.
Praise the Lord. We put a comma there.
Bwana asifiwe. Tuweke komo pale,
We come early next Sunday
tuje mapema Jumapili ijayo na tuweze kula neno.
and we eat the word. Father, Lord, we thank you.
Baba Mungu, tunakushukuru.
We thank you because of your word.
Tunakushukuru kwa neno lako.
Thank you, Lord, because of speaking to us in simplicity and in power.
Asante kwa kutunenea kwa wepesi ila kwa nguvu.
We pray, dear Father, that that which you have taught us today will find a rich and a fertile ground.
Tuomba Baba mpenzi ya kwamba kile ambacho umetufundisha leo kitapata mchanga wenye rutuba mioyoni mwetu, na utatupa roho wa ufahamu ya kwamba kile ambacho umetufundisha tutaweza kukifahamu
You shall give us the spirit of understanding that that which you have taught us, we shall understand and we shall do that which you have told us.
na tutafanya kile ambacho umetuambia.
Father, may your grace be sufficient for us.
Tuomba neema yako itutoshe.
We thank you because of your mercies that are new every morning.
Tushukuru hata kwa ajili ya rehema zako zilizo mpya kila asubuhi.
Forgive us, forgive us, dear Lord, for when we fail to abstain.
Tusamehe Baba mpenzi kwa mahali tumekosa kuepuka, na kuanzia leo tumetoa yote na tutachagua kuepuka,
But Lord, from today, we have surrendered all and we choose to abstain. We choose to be hearers and doers of your word,
na tumechagua kuwa wasikilizaji na hata watendaji wa neno, ili tusiweze kuhukumika.
that we may not suffer wrath. We thank you and we bless you.
Tushukuru hata kubariki.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tuomba.
And the church said, and the church said, amen.
Kanisa tuseme, na kanisa likasema amina na amina.
Celebrate the Lord with a good hand clap.
Tumshangilie Bwana kwa makofi mazuri.
Amen. Amen. Thank you so much.
Amina na amina. Asanteni sana.
Let's all be upstanding as we invite our praise.
Naomba tusimame.